Bwana Yesu asifiwe. Yaani namshukuru Mungu kwa kunifikisha siku ya leo. Ilikuwa ni maajabu kwenye mji wangu, yaani ilikuwa ni shida kila siku, wagonjwa wagonjwa wagonjwa. Kumbe kuokoka ni faida. Yaani nimeokoka na mji wangu umekuwa salama, yaani watoto wangu wanaamka salama. Mimi wakati nakuja hapa nilikuwa sioni, nilikuchota maji ilikuwa ni hamna, yaani kila kazi ilikuwa ni hamna.
Yes.
Lakini namshukuru Mungu kufika sasa hivi. Wengine walikuwa wanasema huyu mama 2020 asilambe unga, kumbe Mungu yupo. Niliposikia hilo neno, yani iliniuma moyoni kabisa, nikasema angalau nijiunge niende nikaokoke. Kumbe nilipookoka, kumbe ndo uzima. Kumbe waganga waongo hawafanyi kazi.
Amen.
Yaani manesi wamekula hela zangu nyingi, waganga wamekula hela nyingi. Mji mzima ulikuwa kila siku homa, leo huyu leo huyu, lakini sasa hivi mji wangu uko salama. Yani mama, tena sasa hivi mwezi wa 10 huu 2021 nilisafiri kwenda Sengerema, kila mtu alikuwa anashangaa, wewe mama umekuwa kuwa nimeokoka. Kumbe huyu mama ameokoka, amekuja huku kabisa, ameokoka, nimeokoka. Okokile no mwana make uizaga watola kinoko shikokono na aise.
Eh.
Kumbe Mungu yupo. Nani boje ubebe witu akalio wali wahayekete mwana mpate gege kashoka no mwana mpate okokile gege kumbe kuokoka ni faida. Napitia ni mengi. Kwanza niongee hili neno. Tangi wakati wa kuolewa nikamji kapya pana kaibu. Wakaja washemeji wawili. Mimi sijielewi, sijui ni nini kinaendelea. Nilikuwa mdogo wa miaka 10 na. Shemeji naye manini? Yako wapi? Kuangalia hivi. Vinyonga mji wote yametamba hayo madudu. Ye, geke paka no mndugu kaleyela natibonera konene. Aise. Ni hayo manini? Baje kukaihakura bakwera bane hena. Ya hapo nilikuwa najua kusoma na kuandika, ufahamu wangu kaanza ilikuwa mwaka 95 mwezi wa 10 kuolewa mimi huko. Ila tangia hapo nikaanza kutekwa, ila kuelewa ni hamna. Ila namshukuru Mungu, namshukuru tena, nashukuru na watoto wangu walikuwa wananililia, mama twende kanisani utapona. Nami ubebegena kachaka kumafumu gete gete kanginde gete urushika kwanza umire kutili moto ochungaje mwana wako jakanitule mama twende, kuna wamama wengi kuna wana wanaongea kwamba mimi naumwa hiki na hiki, wanapona. Kumbe jamani, namshukuru Mungu. Niachie na wengine, nikitaka kuongea ya kwangu hadi mwaka.
Basi Mungu akubariki. Ni kweli.
Nimefanya juu chini jitihada zozote ili nifike katika madhabahu ya baba yangu, maana namjua Mungu aliyeko hapa ni Mungu ambaye anatisha sana. Tunamuona katika mitandao, tukimcheki baba anang'aa kama dhahabu.
Eh.
Tukiangalia hii madhabahu tunayoiona kule, mpaka kuna watu wengi wa Shinyanga wanatamani kukanyaga mahali hapa wamuone Mungu wa mahala hapa.
Eh. Watafika tu, watafika.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Faustini James Matangazo. Amen. Nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa mambo aliyonitendea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nakuja hapa nilikuwaga na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye ameshawahi kukamatwa na mapepo akahangaishwa na mapepo, basi miongoni mwao na mimi nilikuwemo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu kwa mambo mazuri aliyonitendea. Maana wakati nakuja hapa nilikuwaga siwezi. Kwanza nilikuwaga sijielewi elewi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ufahamu ulikuwa kama vile umeshikiliwa. Na wakati kipindi bado niko mdogo sikuwaga vile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati nilikuwa nikila nilikuwa nayo, lakini kuja kanisani nilikuwa siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani shida ninayo kabisa, ninaona kwamba nikienda mahali hapa naweza nikapona, lakini kuja kanisani siji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu amenitendea mema.